Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, tumemaliza Ramadhani, Mwenyezi Mungu atukubalie. Tumeingia katika siku za sita, yani siku za kufunga sita, na hizi siku tuko watu aina mbili. Kuna watu tunaokuwa hatuna deni katika Ramadhani, hatuna deni katika Ramadhani. Ima kuna wafungao, kuna ambao hawafungi, lakini hawana deni Ramadhani. Akifunga hafungi ni deni, afunga yeye kwamba ni sita katika Shawwal. Wa pili ni watu ambao kwamba wana deni la Ramadhani, na hawa wenye deni la Ramadhani wako aina mbili. Kuna wale ambao kwamba wanadaiwa deni lao ni walipe ala alfauri. Nini maana alfauri? Immediately, yani baada ya Ramadhani hatakiwi achukue nafasi ya mapumziko, hana ruhusa kupumzika, lazima alipe. Yoyote aliyekula bila ya sababu ya kisharia ndani ya Ramadhani, yoyote aliyekula bila ya sababu ya kisharia ndani ya mwezi wa Ramadhani, huyu atakiwa baada ya Ramadhani mwenyewe akiwa ameamua ni kutubia, immediately afunge. Yoyote aliyofanya kosa ambalo kwamba halisameheki ndani ya Ramadhani likaharibu ile saumu. Kwa mfano, mtu sisi wakuelezewa katika fiqhi kuambiwa man nasiya sawma, anayesahau, man nasiya niyata, anayesahau kutia nia kwa kesho atafunga. Nini maana ya kusahau? Kusahau ni kwamba wewe ndani ya moyo wako ilikuwa kesho hufungi, mpaka asubuhi ukasema afadhali ningetia nia. Tukakwambia hukutia nia, huna saumu, hufai kula, na ikimalizika Ramadhani fanya haraka ulipe. Lakini haimaanishi man nasiya tabita, yule alosahau kutia kulaza nia, yani usiku awe akaamka na yeye ametia nia, haito huyo si lazima wewe kusema ile nawaitu sauma ghadi la, lakini ni lazima wewe usiku uwe na nia kwamba mimi kesho nafunga, au mimi kesho kama kawa, manake kama kawa, manake kama kawaida, waendelea kufunga, haina neno. Ama sikula daku haimaanishi huna saumu. Kuna mtu zingine amepiga daku akalala, kuamka ni alfajiri uswaliwa, hakula daku. Sema wewe sikula daku, sasa maana yake ndio sikutia nia. La, kule kutia nia kuna daku ndio kutia nia kwamba kesho ataka kufanya nini? Kufunga. Kule kutia nia kwa wewe wala daku ndiyo maana umetia nia kwa wewe kesho ataka kufunga. Sasa uliinuka ukala, hukuinuka, hayo masala lakini masala mbali, lakini kule kwa wewe umesema mimi kesho sina nia ya kufunga, au sijui kesho nitafunga au sifungi, wacha niangalie. Ikikuingilia asubuhi Ramadhani na kwa hujaamua ni wa kufunga au si wa kufunga, tutakwambia funga na huna saumu na hufai kula na ni lazima ulipe. Yoyote aliyeinuka asubuhi lakini jana yake amelala kwa kuwa hana nia ya kufunga wala hana nia ya kula, yani uko 50-50, na sisi tunakwambia saumu yako iko 100% hakuna. Kama wewe uko na nia 50-50, sisi tunakwambia saumu yako 100% ilikuwa hakuna, kwa sababu wewe siye katika wale waliopewa udhuru uweke nia 50-50. Kuna watu wamepewa udhuru wa kuweza kutia nia 50-50. Mwanamke yuko 50-50, hajui atatahirika Au hatahiriki, hajui ile hedhi itastop usiku, hatumwambii saa zote keti na kioo uangalie tayari tayari. Yeye atie nia maadamu ajua kwamba possibility, uwezekano, yawezekana hii damu ikastop usiku, akasema ikiwa imestop mimi naamka na saumu. Akiinuka alfajiri akaona ngoma imestop, anaendelea nayo. Lakini wewe tu ngoja tuangalie weather, ngoja tuangalie hali, ngoja tuangalie sukari itakuwa vipi. Alfajiri ikikutokea na hujatia nia saumu, huna kula ufai, na lazima immediately baada ya Ramadhani ufanye nini? Ulipe. Sasa hawa kwa kwamba wana deni la Ramadhani wako aina mbili. Kuna wanaodaiwa ala alfawr, yani haraka wafunge, hawafai kukaa, hawafai kuchelewesha, hawana time, deni lao ni la haraka. Ina maana kila akikaa wabeba madhambi. Kila siku ukila katika hizi siku za kufaa kuliwa usilipe, ujue una madhambi wayapata. Ni watu gani? Yoyote aliyekula mchana wa Ramadhani bighairi rukhsati allati rakhasaha Allahu lahu, aliyekula bila ya ruhusa ya kisharia. Sharia imekuruhusu wewe ule, la jeuri tu, ujue kila siku ukikaa maadamu ulipi, wewe una madhambi. Ama la, umekula kwa ruhusa ya kisharia, ulikuwa mgonjwa, ulikuwa safarini, ulikuwa na hedhi, ulikuwa na nifasi, sawa. Wewe tunakwambia ulikula kwa ruhusa, una ruhusa kulipa utakapo kuanzia mfungo kwanza mpaka Shabani. Yoyote aliyekula Ramadhani kwa ruhusa ambayo sharia imemruhusu, ugonjwa, safari, hedhi na nifasi, ugonjwa, safari, hedhi na nifasi, huyo ndio aliyokula kwa udhuru. Mwingine hakuna asokuwa hawa. Maanake asokuwa hawa ni ima ni mtoto mdogo bado hajalazimiwa kufunga, au ni yule ambaye ni mtu mzima hawezi tena kufunga, huyo hawezi tena, hatumwambii huyo ni udhuru, huyo hana udhuru, huyo saumu khalasi ishaondolewa kwake yeye. Yeye badala ya kufunga ni kufanya nini? Ni kulisha. Huyo atumwambia ana udhuru, huyo khalas saumu imetoka kwenye kwake yeye, huyo ameshatoka kwenye kategori ya wafungaji, amekwenda kwenye kitengo cha watu ambao kwamba wanalazimiwa walishe chakula badala ya kufunga. Sijui imefahamika hapa. Lakini mgonjwa, msafiri, yani mimi nikizungumzia mgonjwa na kusudia mgonjwa ambaye kwamba ameshikwa na maradhi yanayotarajiwa kupona. Maradhi kuna aina mbili, kuna maradhi yanatarajiwa kupona, huyu tunamwambia kula, ukipoa utafanya nini? Utalipa. Kuna maradhi hayatarajiwi kupoa, haimaanishi hayapoi, lakini hatujawahi kumwona mtu ameshikwa na maradhi hayo akafanya nini? Akapona. Mtu amepoza, amepata baridi, ameparalyze. Mtu ameshikwa na pressure zile, pressure zile ile, unajua pressure kuna aina nyingi. Kuna pressure nyingine haina pressure, yenye pressure yenyewe haina pressure. Mwambie bwana, wewe una pressure, take care. Usianze dawa, lakini jijue kwamba uko kwenye borderline sasa, hatari. Ukidharau dharau yaweza kuanza madawa. Hii pressure hii haina pressure, lakini kuna ile pressure khalas, bila madawa huwezi kuishi, bila sindano huwezi kuishi. Tunakwambia wagonjwa kama hawa hatujawahi kuona kupoa. Mgonjwa mwingine ni mgonjwa mwenye sukari, sukari yake mara ishukia itakapo, mara ipandia itakapo. Daktari akamwambia saa zote wewe lazima ujimoniti, lazima sindano, lazima sijui insulin, sijui mara hii. Huyu namwambia khalas, wewe una maradhi hayatarajiwi kupoa, dawa yako wewe ni kufanya nini? Ni kulisha haya maradhi. Lakini maradhi yameshikwa leo gesi, sijui kichwa, sijui homa, sijui sikia kizunguzungu, sikia ndani majuni.
Ukipoa lazima ulipe, lakini maadamu ulikula kwa udhuru wa kisheria, haina haraka kulipa. Uko kwenye fusha, uko kwenye nafasi, lipa siku utakayo. Na kuna siku nzuri kama hizi za kulipa. Hizi ndio siku fupi katika mwaka, weather together, hakuna jua kali, lipa kabisa. Je, tayari sasa? Maana sawa tayari. Mzee kaka. Je, mimi naweza kutia nia ya kulipa na kutia nia? Maanake hii somo ya sita ni uzuri tu ukimaliza Ramadhani uanze, lakini wanazuoni wanatuambia katika huu mwezi mzima waweza kufunga mfululizo, kwa sababu Mtume hakubainisha. Maanake kuna watu watakuja kusema umeitoa wapi hiyo? Ni yeye akwambia ameitoa wapi kuwa haifai katika huu mwezi mzima. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man sama Ramadhan thumma atba'ahu sittun min Shawwal, kisha akafuatanisha siku sita katika Shawwal. Mtume hakusema siku sita yani kwa namba sita inaanza 2 3 4 5 6 7. Sittun min Shawwal, siku sita katika mwezi wa Shawwal. Waweza kufunga siku moja ukaacha, siku ya pili ukaacha. Almuhimu hizi siku sita zipatikane katika Shawwal. Bora ni kufuatanisha hizi siku sita. Sasa swali, mimi nadaiwa Ramadhani, mimi mfano, sio mimi, mimi nadaiwa Ramadhani, naweza kufunga 2 in 1? Kwa maana naweza nikatia nia ya sita na nikatia nia ya kufanya nini, ya kulipa. Kuna wanazuoni wamesema yawezekana, kuna wengine wakasema haiwezekani. Waliosema haiwezekani wakasema wewe madamu wadaiwa hujafunga Ramadhani kamili. Mtume amesema man sama Ramadhani, mwenye kufunga Ramadhani yote, wewe hujaikamilisha yote, mwanzo kamilisha kisha ufunge sita. Mmenifahamu hapa? Mmefahamu sababu ya kusema leo mtu akwambie tu fulani kitu faa bid'a, basi hakufahamishi bid'a hiyo, ndio jibu hilo. Amweleze mtu sababu kadhaa kadhaa kadhaa, na kwa mujibu wa hili natija yake ni kadhaa. Waliosema haifai wamenukulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametaka mtu mwanzo afunge Ramadhani, na wewe huwezi kuambiwa umefunga Ramadhani ikiwa bado hadaiwa hata siku moja. Umefunga Ramadhani lakini si yote, na Mtume amekusudia mwenye kufunga Ramadhani yote kisha akafunga siku sita. Waliosema yafaa ufunge hata kama wadaiwa. Tena kudaiwa kuna sampuli mbili, kuna kudaiwa mimi mwanzo nilipe kisha funge sita, au nifunge sita kisha nilipe, zote mbili zafaa. Mimi nitakao nataka 2 in 1, yani mimi nalipa sita na nafunga kabisa Ramadhani, deni langu la Ramadhani. Hapa nisikize kwa makini, kwa hilo utakupata mtu kupiga nyundo ya kichwa kisha useme mbona ustadi? Je, yafaa mimi nitie nia, ni kesho nataka kufunga, wafunga nini? Mathalan mke wangu akuulize, mume wangu wafunga nini? Nafunga ile siku nilokula Ramadhani na nafunga sita Shawwal, yani 2 in 1. Wakasema ndiyo yafaa. Kwa nini yafaa? Akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, makusudio ametakiwa kupatikana siku sita uwe wafunga. Sawa, zile sita utafunga ni sunna peke yake au ni sunna pamoja na faradhi? Sisi sote tunajua ukiingia msikitini ni sunna ufanye nini? Hamjui nyinyi? Uswali ngapi? Sisi sote tunajua ukimaliza kutawadha ni sunna uswali raka. Sasa je, hizi sunna hizi wana wanazuoni wamechukua hapa, ni lazima zipatikane sunna zake, yani specific, au muhimu tu kupatikane sunna baada ya kutawadha, muhimu kupatikane sunna baada ya kuingia msikitini? Hapo sasa waliosema muhimu kupatikane sunna baada ya kuingia msikitini, leo utaingia hapa, kumeadhiniwa dhuhuri, kuna kablia za dhuhuri, ndio sio? Mimi naweza kuswali zile kablia ni mbili au ni nne, nikaswali hiyo hiyo ni kablia, hiyo hiyo sunna ya kuingia msikitini, hiyo hiyo sunna ya kutawadha.
Nimefanya 3 na imefika, kwa sababu wengine wamechukua kwamba lengo la Mtume swalla sallam, ukimaliza kutawadha swali swala gani yoyote muhimu swali, si lazima uiswalie specific hii ya udhu. Mtume swalla sallam anasema ukiingia msikitini usikae, uswali raka mbili. Raka gani hizo mbili? Kablia ni dhuha. Kwa hiyo mimi naweza kuswali dhuha na nikatia ni tahiyatul masjid. Tupo? Mimi naweza kuiswali kablia ya dhuhuri na tahiyatul masjid. Tupo? Sasa waliposema kwamba kwenye swala imefaa atashiriki fi nia, kushirikisha, kwa sababu lengo ni kupatikana kile kitendo. Wakasema na kwenye sita lengo kuwe kuna swaumu yapatikana. Ni ya nini? Wewe utajaza wewe ya nini? Lakini muhimu kwenye sita, kwenye Shawali kuwe kuna sita, siku sita za kufanya nini? Za kufunga. Utalipa zako za hedhi, utalipa zako za nifasi, utalipa zako za jeuri. Kule wewe mwanamume lipa, maana mwanamume hana hedhi, hana nifasi. Tumefahamu? Kama unayo utalipa, wengine tuna siri sisi hatujui. Tumefahamu? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu.